Kwamba kosa lako hukuamini. Kama kuona kafiri ataonyeshwa, lakini si kwa kupata. Ataonyeshwa lakini kwa kutiwa uchungu. Ama kwa upande wa madhambi ataonyeshwa na ayapate, ayaonje, ayatumie. La tukbalu hasanatul kufar, hayakubaliwi kabisa mazuri ya makafiri. Qala Ibn Mas'ud, amesema sahaba wa Mtume Bwana Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, an ayatin, katika aya hii, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Amesema katika aya hii, anasema Ibn Mas'ud, hadhihi ahkamu ayatin fil Qur'an, hii ni katika aya yenye hukumu kubwa zaidi kwenye Qur'ani kuliko yote nyingine ile. Hapa pana mchezo hapa, ni kwamba ataona mtu jambo lolote ambalo anadharau, na ni kwamba atakuja mtu kufaidi mno, na wewe wakati akautumia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu atafaidi sana, hakipotei kitu. Amini hivyo ya kwamba Mwenyezi Mungu hapotezi ajra man ahsana amala, ujira wa yule ambaye kafanya matendo mazuri hapotezi Mwenyezi Mungu, atamlipa. Waqad ittafaqa alulamau, na kwa hakika wamewafikiana wanavyuoni ala umumi hadhihi alaya, juu ya mkusanyiko aya hii kwamba inawakusanya watu wote mpaka kafiri vile vile. Lakini kama tulivyosema, kafiri yeye ataonyeshwa, lakini kuonyeshwa kwake kama atavyoonyeshwa asi vile vile, hata kama ni muumini. Kule kuasi kwake tu lazima akuonee uchungu, lazima kumtoe machozi ya damu. Anaona waziwazi bwana, kheri zake zilikuwa ziko wapi? Hakuna hata mtu mmoja isipokuwa ataonyeshwa katika makazi yake mawili. Muumini ataonyeshwa pala pake pote pate, aambiwe salama yako, angalia upande ule kule, pale palikuwa ndo pala pako pale, ilikuwa wewe chakula chako za kumi na maji yako ilikuwa hamim, maji ya moto, salama yako, tarehe yako ni kadha kadha. Tunakutambua siku uliporejea kwangu mimi, siku ambayo ukaachana nao marafiki wabaya ukaanza kujiunga na watu wema, siku ambayo ukaacha mambo mabaya ukaanza kufanya mema, na kuonyesha kwamba kuanzia siku ile nikaanza kufuta na kubadilisha ubaya kwako, lakini ilikuwa pale. Na kafiri vile vile lazima aonyeshwe upande wake katika pepo vile vile, ambaye makazi yako ilikuwa ile pale, lakini ubaya wako wa ukafiri wako ndio kilichokuponza hicho. Sasa itabidi uone kwa kutamani tu, lakini pale huonji kabisa. Mwenyezi Mungu anasema qul hiya lilladhina amanu fil hayati dunya, waambie Muhammad ya kwamba mazuri yote hayo hayakuharamishwa. Man harrama, nani kaharamisha? Zinata, mapambo Allah ya Mwenyezi Mungu, allati, ambayo mapambo hayo akhraja liibadihi, kayatoa Mwenyezi Mungu kwa waja wake, watayibati, na katika mazuri mazuri, mina riziki, katika malaji ya riziki. Nani kaharamisha? Hapana, ruhusa ya kuharamisha haitolewi isipokuwa mwezaji wa kuharamisha Mwenyezi Mungu peke yake. Qul, mwambie wa Muhammad, sema nao, sema waambie, hiya lilladhina amanu fil hayati dunya, hayo mazuri yote ni ya wao waumini hapa duniani watumie, lakini duniani watachanganyika, watatumia na wengine vile vile. Khalisatan yauma alqiyama, mazuri hayo yatakuwa peke yao siku ya Kiyama, haonji kabisa kafiri. Khalisatan, mazuri hayo yatakuwa peke yao siku ya Kiyama kabisa kabisa. Aliyekosa imani hicho kitu hakuna kabisa. Hadithi za Esopo ambazo zinakupa wewe kwamba kafiri kaingia peponi ati kwa sababu si Muislamu yeye kalisha watu Ramadhani. Ala, itakuwaje alishe watu Ramadhani hali kuwa imani hana? Itakuwaje imani kama hiyo awachie watu wengine, huku anajua ya kwamba yeye anafanya jambo jema? Kama ni jema kweli, kwanza angeanza kuamini. Kule kukosa kumtambua nani Allah na kumwamini yatosha kabisa kwamba yeye ni mtovu wa adabu wa mwisho. Kosa lake nini? Kosa lake ni kuto kumkubali Allahu jalla jalaluhu. Mwenyezi Mungu akubali. Wala yarda liibadi al-kufra, Mwenyezi Mungu haridhii kabisa waja wake aliowaumba yeye mwenyewe kuwa makafiri. Hichi kitu Mwenyezi Mungu haridhii. Lakini duniani Atamwachia mja afanye atakavyo, huria akamwachia huru, hakumlazimisha lazima awe hivi na hivi. Alotaka kuwalazimisha kawalazimisha, wanyama kawalazimisha uende katika uhayawani wao vile vile, akili yake kinyamanyama vile vile. Hakuna kuvaa nguo, hakuna kujenga nyumba, hamna kitanda kizuri, ndio hivyo hivyo, hamna kupika chakula. Mnyama aingie mwituni katika majani yake mdomo ale chakula, ndio mnyama alivyo. Na ende katika uchi ambao unaambiwa uchi wa mnyama, kila kitu chake kinaonekana, ndio mnyama alivyo. Amewalazimisha lazima awe vile, wala hawawezi kubadilika. Hali yao iko vile, na kwamba akhira tena basi, kwa kuwa nikalazimishwa, hakuna hisabu maalum iliyowekwa kwa ajili ya kwamba alipwe. Kama kuna alama ya kuwalipa wanyama vile vile, kiasi cha kuonyesha Mwenyezi Mungu uadilifu wake, ni kwamba yeye mwadilifu sana, lakini anawangoja wale ambao kawapa maumbile bora, akawapa akili za kufahamu mambo na kuwateremshia vitabu vya kuamrisha na kuwakataza, kisha akawaambia kwamba sasa na kuachieni mchague lipi bora, lipi ambalo halitakiwi, nami nakungojeni mwisho nakungojeni. Kila mmoja kaachiwa atumie lipi ambalo analipenda, lipi ambalo halipendi. Basi ule moto watu wameupenda, wameutaka. Mtume anasema kullu ummati yadkhuluna aljannata, umati wangu wote utaingia peponi, illa man aba, isipokuwa atakayekataa mwenyewe. Ala, kuna mtu atakataa pepo? Kullu ummati yadkhuluna aljanna, umati wangu wote utaingia peponi, wote wote, illa man aba, isipokuwa atakayekataa mwenyewe. Qila, pakasemwa waman aba ya Rasulullah, nani huyo ambaye atakataa kuingia peponi? Mtume akasema man ata'ani dakhala aljanna, yule ambaye amenitii mimi huyo katika pepo, huyo ataingia peponi. Waman asani, na atakayeniasi katika nikoja nayo, faqad aba, huyo kakataa mwenyewe, asimlaumu mwingine. Amtafute nani wa kulaumiwa, ni kwamba ajilaumu mwenyewe. Fala talumanna illa anfusak, msilaumu nyingine isipokuwa anfusakum, nafsini wenyewe tu basi. Lakini Mwenyezi Mungu kila kitu kikiwekwa kwa uadilifu mkubwa. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, kutokana na sahaba wake Mtume Bwana Abu Sa'id al-Khudri, Mwenyezi Mungu amradhi. Qala, amesema Abu Sa'id, lamma unzilat, wakati ilipoteremshwa sura hii na ikasoma aya hii, faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Ilipoteremka aya hii, qultu, mimi nikamwambia mjumbe wa Mungu, ya Rasulullah, Kiarabu chake nimekielewa vizuri, lakini nakuuliza zaidi Mtume, niwekee wazi. Inni la ara amali, mimi kama Abu Saidi nitaona matendo yangu yote tangu kuzaliwa kwangu, mimi nitaona, yani ya Rasulullah. Qala naam, Mtume akamwambia naam, usina shaka jambo hilo utaona. Qultu, anasema Abu Saidi, nikamwambia tena, tilka alkibar, unakusudia Mtume nitaona yote mpaka makubwa makubwa. Alkibaru ambao nimetenda makubwa makubwa, mazuri yake mabaya yake vile vile. Qala, Mtume akamjibu naam, nakwambia kwamba hakika utaona. Qultu, nikamwambia tena mara nyingine, asigharu asigharu, hata kama ni madogo madogo mno, mimi sikutia maanani, mefanya tu pale kuondoa njiani, pengine ni dhikri ya Mwenyezi Mungu, lakini mwenyewe naiona kama kwamba jambo la kawaida tu basi, huku ninakwenda nasukuma tu, napeleka tu. Ina maana matendo yangu mpaka madogo madogo, hata kama jai la chupa limekaa baada njiani, nikalichukua gari lile, simchome mtu, nikaweka upande, vitu kama vile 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 nitainika. Hata kama mtu kaniuliza nishapotea, nataka kwenda fulani, nipite njia gani, mimi kama nitachukua tabu kumwelekeza pale, ina maana ya kwamba nitaona vile vile yale. Qala naam, Mtume akamwambia ndio. Qultu, basi hapo nikasema wa thakla ummi, maskini kunikosa mama yangu mimi.
Imekuwa ni mzigo ambao kanikosa mama yangu, hakupata faida na mimi. Maneno hayo kwa hakika ni maneno ya masikitiko. Alipotamka hivi, qala lahu, Mtume kamwonea huruma akamwambia, ya Aba Said abshir, wacha kusikitika, usimtie mama yako lawamani kwa nini amekuzaa. Ya Aba Said, fa innal hasanata, kwani hakika jambo jema moja ukifanya, biashri amthalia, ni katika kiwango cha chini 10 mfano wake. Aba Saidi, peleka mema matupu. Wewe kazi yako ni kupeleka mema matupu. Tena shindana na watu katika mema, shindana, fanya mashindano, fastabikul khairat, shindana katika wema. Ukimwona mtu anafanya jema, shindana naye pale pale, wewe jua tu kwamba cheo chake ni chengine kwa Mwenyezi Mungu. Sema kwamba hata asiwe peke yake, na ni kwamba sikubali kupitwa, sema sikubali kupitwa, lakini katika mazuri. Ila 700, kiwango hichi nakupa kidogo sana, kinakwenda mpaka 700, ila saba, ila adhaafin kathira, mpaka kuelekea katika idadi ambayo nyongeza haijulikani mwisho wake. Lakini wacha kumtia mamako lawamani. Wewe wajibu wako sasa hivi ni kufanya mazuri tu basi, sio mama yako umlaumu, ni mzigo ambao kakukosa mama yako. Halafu wayudhaifu Allahu liman yashau, Mwenyezi Mungu amkunjulia mtakaye zaidi ya 700. Wasaiati bimithliha, na mabaya vile vile. Abu Saidi, we ni katika mfano huo huo, baya moja ni kwa uzito wake ule ule, lakini mabaya mengine yana hatari sana, maana yanavuruga mpaka mema yote, japokuwa baya kwa baya moja kwa moja, lakini kuna mabaya mengine yanavuruga amali yako yote uliyoifanya, habaa manthura, inakuwa ni vumbi lipeperushwa na upepo, hukufanya kitu. Kama ushirikina utakufisidi, uchawi utakufisidi, kula mali ya yatima itakufisidi, hakibaki kitu kwa hakika. Kukimbia katika mapambano ya jihadi kutakufisidi, kutakufisidi. Ittaqu sab'a almubiqati, yaogopeni mambo saba yenye kumwangamiza mtu, miongoni mwake ni kama hayo. Lakini baya linakwenda kwa baya ule ule, haipelekwi baya katika kuongezewa mara 10 kwa moja mpaka 700 mpaka zaidi na zaidi, la. Lakini kuna baadhi ya mabaya yanafanya mpaka Mwenyezi Mungu aghadhibike, afungilie mbali mlango wa toba. Kuna baadhi ya mabaya, au yaafu, au Mwenyezi Mungu akipenda atasamehe ubaya. Ubaya kawekea moja kwa moja, lakini kama ataona mja wake anatubia, atamwona mja wake anaona uchungu, na ni kwamba ana azma ya kutokurejea tena katika ubaya ule, basi Mwenyezi Mungu yaafu Allahu, atasame Mwenyezi Mungu. Walan yanjua. Kisha napenda ufahamu Abu Saidi, hakuna atakayeokoka ahadun minkum, hata mmoja miongoni mwenu, biamalihi, kwa sababu tu ya kwamba anaokoka kwa kitendo chake. Hii qultu, ama hapa tena Mtume kanipa mzinga mwingine, hata nikifanya nini? Nikamuuliza, wala anta ya Rasulullah, hata wewe vile vile hutookoka kwa amali yako mwenyewe? Qala, Mtume kajibu, wala ana, hata mie vile vile sitaokoka hivyo, illa an yataghammadani Allahu birahmatin, isipokuwa akinigubika akanifunika Mwenyezi Mungu kwa rehema zake. Kama Mwenyezi Mungu atanifunika rehema yake, basi naam, nitaokoka. Usije ukafika pahala mpaka ukaona kibri. Kweli imewekwa kwamba utaona jema lako na baya lako, lakini kama unakuwa unafanya kwa kibri kiasi cha kumuonyesha Mwenyezi Mungu, mimi nafanya, utaona, nitakuonyesha, nione kama mkweli, nitaona yote. Na hata yule kikongwe aliyoko mwituni yule hana mtu kumtazama, kama nitakwenda mimi nitaonekana vile vile. Yaani ukifika pahala kama kwamba Mwenyezi Mungu anataka kumtega, wafanya kwa jeuri sasa, kwa majivuno, yaani kama kwamba unalazimisha lazima liwe, ufanye wema wako huko ukiwa na tadarrui, unaomba na unastahi sana. Hufiki pahala ukajisifu kwamba mimi nishasali miaka 30 na akijapatapo kunipita hata kipindi kimoja cha jamaa mimi. Nyie mnaanza leo, kwangu mimi nafikiri kitu cha ajabu sana hicho.
Nimeanza miaka mingapi kufunga mimi? Hicho kitu kwake si kitu kipya kwangu mimi, kikukuu sana. Unakuja mpaka unafanya kiburi kwamba umeanza zamani kufanya ibada. Anaweza kukupita aloanza leo. Hivi ndivyo ilivyo. Anaweza mtu kusilimu leo hivi na akawapita Waislamu wote, itegemea imani yake ilivyo na tadarru alionayo kwa Mola wake. Na anaweza kuanguka mtu kwa sababu ya kiburi chake, kwa kujiona kwake tu ya kwamba yeye amekuwa ni Muislamu tangu na tangu, ni Muislamu wa kuzaliwa, ni Muislamu hivi na hivi. Ni kwamba madhali sasa anaacha kufanya mema kwa sababu kafanya sana. Sasa wanaosimu leo wao ndo wamekuwa tunu sana hizo amali. Kwangu si tunu mie hiyo, nimefanya na kufanya we miaka na miaka. Hapa kwa hakika patamponza mtu. Muumini anatakiwa siku zote awe ni mnyonge. Mtume wa Mungu anaulizwa, hata wewe haikufanya kuokoka mema yako? Akasema hal wala ana, hata mimi vile vile, illa isipokuwa an yataghammadani Allahu minhu birahmatin, isipokuwa atakaponifunika kutokana na yeye Mwenyezi Mungu rehema zake. Wa an Sa'id ibn Jubair, na vile vile hapa twapokea tena kutoka kwa Sa'id bin Jubair radhiyallahu anhu fi qawlihi ta'ala, katika tamko lake Mwenyezi Mungu hili hili, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu. Anasema wadhalika, aya hii imekuja lamma nazalat hadhihi alaya, wakati ilipoteremshwa kwanza nyuma yake aya fulani. Aya yenyewe ilikuwa katika sura Dahri, wayut'imuna at'ama ala hubbihi, waja wema wanalisha chakula watu, wanalisha juu ya kupenda kule kulisha. Si kama kachukia mtu, tabu gani hii, balaa gani hii, haishi mara zaka, mara zakatul fitri, mara hivi. Ni kwamba analisha kwamba anapenda, anaenjoy sana, imekuwa haoni raha yeye mpaka alishe watu. Miskinan, anamlisha maskini, wa yatiman, na amsha yatima, wa asira, na vile vile anampa chakula mateka. Sasa kushuka aya hii, kana almuslimuna, walikuwa Waislamu, yarauna, wakawa wanajiona wengine, annahum la yujaruna, kwamba wao hawataweza kulipwa sana, ala shay'il qalil, juu ya kitu kidogo anachompa mtu, aliona kwa hapa basi hata hapa vile. Na wanafiki wapo wanadharau watu, wanawaambia hasa inna Allaha ghaniyun an sa'i hadha, Mwenyezi Mungu ni mkwasi, hategemei pishi moja yako tende hii. Pishi moja ya nini wewe? Watu wanatoa kweli kweli. Basi kuna baadhi ya watu ikawavunja moyo, ikawacha nyuma sana, anajiona kwamba hata nikitoa nini mimi, kitu kidogo anatoa tu. Yaani yeye kama anatoa kitu kidogo kajiona kwamba haiwezekani. Fayajiul miskin, anakuja maskini ya Mungu, ila abwabihim, kwenye milango yao, kwa hakika fayastakiluna, wanajidharau watu, wanajiona kwamba kidogo sana, an yu'tauhu, kile ambacho atampa maskini, kibaki moja cha mchele, kitu gani kitu gani, naona ndio nimetoa nini. Atamra, pengine mtu katoa koko atende, walkasrata, na pengine anamiliki kipande cha mkate, kipande kidogo cha mkate, bwana, kilichopo ni hichi. Basi wakajiona ya kwamba wengine hawana kitu. Mwenyezi Mungu akateremsha hii, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu. Na vile vile kuna baadhi ya watu wakaanza kujidharau. Wakana akharuna, na kuna gurupu nyingine ya pili, yarauna, walikuwa wanajiona kwamba annahum la yulamuna, wao hata wakifanya madogo madogo hawalaumiwi, Mwenyezi Mungu ataachilia mbali. Dhambi gani nayo hiyo? Ala dhambi, juu ya dhambi ambayo aliyasiri ndogo ndogo, waliona kwamba hiyo hatulaumiwa. Na hiyo ndiyo jamii yetu, wengi wetu tunahisi hivyo. Kuna baadhi ya madhambi tumeondolea uzito. Kwa mfano alkadhiba, kuna uongo wa kawaida, sheti mtu autie kidogo barazani, hapastawi mpaka aweke kasumba ya uongo na ajulikane hasa kama jamaa anakuja fulani huyo. Sasa hivi patastawi hapa na tutacheka sasa hivi hapa mpaka mbavu zitatuma.
Maanake yeye ndo mwenye kutoa habari ambazo kongo kweli imo, uongo umo. Wanadhara, na wengine wamedharau kutazama. Kule kutazama wamekuona basi hichi tu ni kanda ya video tu hii. Kwa kitu gani? Kwa nini mtu kweli huyu kitu gani? Si mtu kweli, si haya masanamu tu haya, picha tu hii. Na pengine kaona hawa ni watalii tu hawa, manyama tu hawa. Kapita madhali uchi uchi, kapita na chupi tu, wacha kidogo niangalie kidogo. Mwenyezi Mungu atajua kwamba jambo hili siwezi kuepukana nalo mimi. Walghiba, na wengine wamedharau ghiba, kusengenya imekuwa jambo la kawaida. Hawezi kuishi kutwa moja, lazima atasengenya. Washbahi dhalika, na mengine ambayo yameshabihiana na hayo. Yaquluna, wanasema innama wa'ada Allahu an-nara, hakika Mwenyezi Mungu ameahidi moto, fil kabairi, katika madhambi makubwa makubwa, na sio kama haya. Basi hapo ndio Mwenyezi Mungu akawaletea aya hii, ni kwamba mambo hamjayajua. Lau ta'lamuna ma a'lamu, Mtume kawaambia watu, laiti umati wangu mngejua ninayojua mimi, la dhahiktum qalilan, wallahi mkecheka kidogo duniani hamna raha, wala bakaitum kathiran, na mngelia sana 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 sana. Mnachokijua mimi huko juu mbinguni, ma min mawdhi'in fi samaa, hakuna hata nafasi ya kuweka vidole vinne huko mbinguni, illa isipokuwa wa malakun, kuna malaika, qaimun au rakiun au sajidun, hakuna nafasi mbinguni. Atati samau wa haqqa laha an taita, imenungunika mbingu na ni haki kwake mbingu kunungunika. Kunungunika kama umepanda chombo ukasikia spiringi zinataja pengine mtu weight yake ilivyo. Gari ishapakia watu kiasi ambacho nyuma sasa imelala. Abiria waliopakia kwa hakika ni watu wenye uzito wao, basi gari kwa hakika yote imelala, yaonekana tairi kama hazina pumzi. Na wakitoka wale watu, basi hiyo imekuja juu pale, inaambiwa atati samaa, na mbingu na vile vile imenungunika. Wa haqqa laha, na ni haki kwake mbingu antaita, kunungunika, kwa sababu ma min maudhi'i qadamaini, hakuna nafasi ya kuweka hata nyayo mbili mbinguni, illa wa malakun, isipokuwa huko mbinguni kuna malaika, ima amesimama au karukuu au kasujudu au kuiko katika itidali. Hapa maswahaba ilibidi walie kwa kwikwi. Mtume anatuambia kama hivi, tungeyajua anayajua yeye, tungecheka kwamba hatuna kidogo tu, kumbe tungelia sana. Watu wakalia sana, wakaweka nyuso zao katika mikono yao, watu wakawa wanalia sana. Hivyo ndivyo ilivyo. Hapana kudharau dhambi yako, na vile vile usidharau jema lako. Hakuna pahala atakapoonea uchungu mtu siku ya Kiyama isipokuwa kwa mu'min. Ataona tabu ya kwamba kwa nini nikaacha ile kablia na baadia mimi. Daraja yangu sasa hivi hapa ningepanda juu mimi, lakini nimekomea pale. Mezama watu wanampita wale, hata fulani vile vile kanipita pata yule mdharau sana mimi yule mdogo wangu mimi yule, na kwa ilmu nampita vile vile anipati mimi yule, lakini huyo anakwenda juu. Mtu hakudharau matendo mema, hakudharau kablia wala baadia, hakudharau sadaka wala zaka. Katika pahala ambapo ataponea uchungu mtu na katika pahala ambapo ataponea uchungu asi, ni kwa nini hakujiuzuilia na ubaya ule? Ataona tabu sana, kwa nini nikafanya mimi? Na uwezo wa kujizuilia nilikuwa nao, lazima ninywe, si lazima bwana. Nikijibwenga wakinambia watu hivi na hivi, najibwenga. Leo hii naona mwenye hatari yake sasa. Yule mumin anaona uchungu kwa nini kaacha kufanya taa, na yule asi anaona uchungu kwa nini kaacha kufanya mabomu, kuacha kujizuilia na maovu. Alimradi aya hii kwa hakika imeranda na imekamata nyanja zote. Masahaba wamesema kama Qur'ani nzima ikushuka na aya peke yake ingetosha kabisa kabisa, aya hii ingetosha kabisa kabisa. Watu wamezimia kwa aya hii.
Wanamwambia Mtume, ina maana kwamba nitaona kila kitu mimi? Maana anajiona kwamba tokea azaliwe kafanya mengi, kuna mengine ya kijinga ya kihayawani kabisa kabisa, akili hana. Pako pahala binadamu matamanio yamemzidi, kafanya mambo ambayo hafanyi binadamu na mbwa hafanyi. Ina maana nitaona kila kitu? Naambia utaona na utaona. Mwenyezi Mungu na khiari yake kukuonyesha bila kukuadhibu, lakini kuona utaona. Na wako wataonyeshwa peke yao, lakini wako wataonyeshwa kadamnasi mbele za watu kabisa kabisa. Wako wataonyeshwa kwa kustahiwa bila kufedheheshwa, lakini lazima aonyeshwe na ambe, je, unaona mja wangu, nilikuwa nikikuona. Kuna mambo hayo, ujue kwamba mimi nikikuona kabisa kabisa katika jema lako na baya lako vile vile nikikuona. Lakini pako pahala watu watasamehewa na pako pahala watu wataadhibiwa. Hii ndio hali ilivyo. Aya hii kwa hakika ni aya moja ngumu sana katika Qur'an Karim. Faman ya'mal mithqala, na Mwenyezi Mungu hakuwa tamko alitumia hapa isipokuwa ni mithqala dharratin, uzito wa chembe ndogo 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 mno, ile ambayo wewe umeidharau ndo ambayo hiyo itakupasisha au kukufelisha. Manake aya na nyingine inasema wanadha'u almawazina alqista liyawmi alqiyama, na patawekwa mezani nyingi za uadilifu siku ya Kiyama. Wanadha'u almawazina, tutaweka mezani nyingi alqisa za uadilifu yaum alqiyama, siku ya Kiyama. Basi kwa hivyo hatodhulumiwa mtu, fala tudhlamu nafsun shay'a, haitodhulumiwa nafsi ya mtu. Wa in kana mithqala habatin min khardalin, hata kama ni chembe ndogo mno ya vumbi ambalo laonekana katika jua, ndogo mno, wala ukipewa huna thamani nayo, haitojulikana kama umepewa nini wewe. Wa in kana mithqala habatin min khardalin, hata kama ni chembe ndogo mno ya khardal, ataina biha, tutaileta. Wakafa bina hasibina, Mwenyezi Mungu anasema inatosha kwetu sisi ni wenye kuwalipa watu kwa hesabu, hatuachi kitu, yani hatuiwachi subhanallah yako, hatuachi jema lako, hatuachi kumfutarisha mtu kwako, japokuwa kwa kuatende wewe mwenyewe umegaiwa sasa hivi hapa, lakini mwenzako akachelewa, hakupata sinia, sinia imezikia kule, wewe umewahi kifurushi kidogo hivi, unakitoa unakimega, basi njoo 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 njoo, na wewe chukua hichi, fungua kinywa basi. Naam, Mwenyezi Mungu haiwachi, lazima amuonyeshe mja wake kitu gani hicho kwake yeye, na akimuonyesha atamuonyesha namna alivyoitukuza amali, namna alivyoipa daraja. Hatamuonyesha kama vile ambavyo yeye kaitenda, atakuta kingine kabisa. Mwenyezi Mungu anasema wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, na yale yote ambayo nyinyi mtayatanguliza kwa ajili ya nafsi yenu, nafsi zenu, kama ni mazuri mema, mtayakuta mbele ya Mwenyezi Mungu, na mkiyakuta mtayakuta huwa khairan, ni bora zaidi, wa a'dhama ajra, na malipo yake makubwa zaidi vile vile. Daima mja usiwache, wastaghfirullah, mtakeni msamaha Mwenyezi Mungu sana, na kila ukiomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu anakuandikia mazuri mno ya kukufutia dhambi zako mpaka unabakia mweupe. Na iko siku atakuonyesha istighfari zako za kila mara hizi ndio zilokuweka pahala hapa sasa hivi. Uliweka uradi maalum hulali mpaka 100 upate 1000 istighfari. Basi naam, akikupotea kitu. Mtume wa Mungu ameweka kawaida ya kusoma sura Zilzala halali mpaka sura hii, maana Qur'ani yote iko hapa. Ukijizoesha sura hii kuiweka moyoni mwako na ukajiwekea mbele ya macho yako, wallahi utabadilika, utabadilika, utakuwa mja mwingine. Mbali ya khawasi zilizomo kwenye Qur'ani yenyewe, kuna mambo Mwenyezi Mungu atakuonyesha kwa sura hii, lakini yatosha wewe kujiwekea kwamba do, jema au baya, kubwa au dogo, Mwenyezi Mungu lazima atalitoa uwanjani siku moja. Kule kutolewa uwanjani tu, kuna watu watatoka uwanjani mbele ya jahara bisui, lakini kuna watu watastahiwa sana. Mja kama mimi, watu wanadhania vingine, kuja kuonekana pale, si fulani yule.
Kumbe alikuwa tunavyomfahamu, kumbe sivyo alivyo. Hii aya kwa hakika itakutisha sana. Sura hii kwa hakika kama utaweke kawaida maalum, hulali mpaka ipite kwenye moyo wako, naam, itakutengeneza. Mtume alikuwa katika sura ambazo halali mpaka asome ni sura hizi zala, mpaka asome kwanza sura hii, ikiwa mara moja au mara tatu, lakini kwanza lazima asome Mtume. Basi naam, tafsiri ya sura hii kwa hakika ni kubwa mno, kubwa mno. Aya hii inaoana na aya nyingi za Qur'ani, kama kwa mfano wawudhi'a alkitabu, na patawekwa daftari la kila mtu ili alione. Fatara almujrimina, basi utawaona watovu Muhammad, mushfiqina mimma fihi, wanayaogopa yale ndani yake. Anaogopa mtu atakuangalia kuna kitu gani mle. Fanya mchezo wewe, unadhani mtu kama kapimwa HIV na siku ya result ile atapenda mtu kwenda kuangalia kifua mbele wako, watapenda kwa sababu anajijua wenyewe. Lakini kuna baadhi ya watu wanaogopa kusikiza result ile mpaka atapona kwamba ofu, no, nimepona mie pale alhamdulillah. Na siku ya examination result kama karibu pepa ya watu ya mtihani, ni kwamba hatopenda kusikiliza result ile, ni kwamba kasukuma sukuma, hakusoma uzuri, kakimbia shule, hakutoli vizuri, alikuwa ina mambo yake mengine, ni kwamba result haitompendeza. Basi naam, na huku vile vile mji unasema wawudhi'a alkitabu, patawekwa daftari la amal. Fatara almujrimina, utawaona waovu, mushfiqina mimma fihi, wanayaogopa yaliyomo ndani yake. Wayakuluna, kisha waseme ya wailatana, kuangamia kwetu ndo huku sasa, buku hili. Mali hadha alkitabi, lina nini daftari hili? Hii too much. La yughadiru saghiratan, halikubakisha dogo daftari hili, wala kabiratan, wala kubwa, illa ahsaha, isipokuwa limelidhibiti kulihifadhi. Na naam, ukweli ulivyo, wawajadu ma amilu hadhira, na watayakuta yote walioyafanya kwa waziwazi yamehudhurishwa. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na wala hatodhulumu mola wako yeyote yule. Aya.